Jamani, habari ya saizi, naamini mko salama na hamjambo. Leo bwana, nikawa nimetoka nimeenda mtaa mmoja hivi huku mahali ambako niko nafanya huduma. Sasa nikawa niko mahali ninapita, nikaona mtu mmoja mithili ya mtu ambaye ni kichaa kabisa kama ambavyo unamuona hapo. Na kwa nini nilichukua video? Sikuchukua video kwa kumwaibisha, ila nilichukua video kwa sababu kuna jambo limefanyika hapo mwishoni nikajisikia vibaya sana, na nikaona yule mtu anakwenda, kulikuwa na mvua na sisi wenyewe tulikuwa tumeloa, akaenda nyumba moja, nikaona mabinti fulani, jambo alilomfanyia kiukweli limesikitisha sana. Alikuwa anaomba ajihifadhi mvua. Jamani, nataka niwaambie, kichaa akiwa sio ndugu yako anachekesha, ila akiwa ndugu yako utajua uchungu wa mtu akiwa katika mazingira hayo. Basi tumeamua huyu mtu tumsaidie, tukamchukua. Baada ya hapo tukamchukua, tumemweka sawa. Kesho utamshuhudia, utamuona tumemweka sawa. Lakini nimeichukua hii video si kumwaibisha, ila nimetaka iwe funzo, kwa sababu hata wale waliomfanyia hilo kiukweli tumewasema sana. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Asante sana. Mchana mwema.